Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 17. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Misri, mkaa pweke. Mtakatifu Antoni anajulikana kama mwanzilishi wa maisha ya kitawa. Hii ni kwa sababu alivikusanya vikundi vya waeremita, yaani wakaa pweke, vilivyotawanyika na kuvikusanya vikae karibu karibu ili aviongoze, ingawa mwenyewe karibu muda wote wa maisha yake aliishi katika upweke. Alizaliwa nchini Misri mwaka 251 baada ya kifo cha wazazi wake ambao walikuwa Wakristo hodari. Antoni alikwenda uwandani alipokuwa na umri wa miaka 9 kumtazama mweremita mzee. Alijitenga na watu akaishi katika upweke tangu mwaka 272. Hakuridhishwa na maisha ya uwandani, kwa hiyo aliamua kwenda kukaa pangoni. Humo pangoni alisali na kumwaza Mwenyezi Mungu pekee. Mashetani walimuonea wivu, wakajaribu kumtisha kwa kuvaa sura za wanyama, tena wanyama wa aina mbalimbali walio wakali. Walimfanyia makelele mengi na vitisho vya ajabu na hata kubomoa pango lake. Karibu Antoni angalizimia kwa ajili ya mashambulizi hayo, lakini alimtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Yeye mwenyewe Antoni alizoea kusema, mashetani huogopa kufunga, mashetani huogopa sala, mashetani huogopa uvumilivu pamoja na kazi nzuri zinazofanyika. Mtakatifu Antoni aliendelea na maisha hayo mpaka mwaka 285 alipokuwa na umri wa miaka 35. Alienda kushinda kwenye mahame katika mlima ambapo aliishi maisha ya upweke karibu miaka 20 bila kumwona mtu isipokuwa mmoja tu aliyemletea chakula kila baada ya miezi 6. Kwa sababu walisumbuliwa na wengine waliokataa kuufuata mfano wake. Alipokuwa na umri wa miaka 54 alirudi kutoka mlimani na kuanza monasteri yake ya kwanza. Aliwafundisha watawa wake kutafakari kila asubuhi kwamba pengine wasingeweza kuishi mpaka usiku, na kila jioni kwamba ingewezekana wasiione asubuhi. Tena aliwashauri kufanya kila tendo kama la mwisho katika maisha yao. Katika mwaka 315 kulipokuwa na dhuluma dhidi ya Wakristo, Antoni alienda Alexandria nchini Misri ili kuwapa moyo watu waliokuwa wanateswa kwa ajili ya dini. Alivaa nguo yake nyeupe ya ngozi ya kondoo na kuonekana kama mtawala, lakini alikuwa mwangalifu sana asiwakasirishe waamuzi kama wengine walivyofanya bila kufikiri. Maaskofu walimuomba arudi tena Alexandria katika mwaka 355 kuwapinga wafitini wa Arius, akihubiri kwamba Mungu Mwana sio mtu tu, bali ni Mungu kama Baba. Alipoombwa na mtawala kukaa zaidi, Antoni alijibu akisema, kama samaki anavyokufa akitolewa kwenye maji, ndivyo mtawa anavyofifia akiacha maisha ya upweke. Mfalme Konstantino Mkuu alipomwandikia barua kuomba sala zake, watawa wengine walionyesha kushangaa. Lakini Mtakatifu Antoni alisema, msishangae kwamba mfalme ametuandikia barua. Hata hivyo mshangae kwamba Mungu ametuandikia na kwamba ameongea na sisi kwa njia ya mwanaye.
Mtakatifu Antoni alikufa tarehe 17 Januari mwaka 356. Alikuwa na miaka 105 toka ujana wake. Alikaa daima katika hali ya kutokuwa na vitu viletavyo raha pamoja na anasa. Hata hakupata kuugua. Yeye aliona ni sawasawa. Meno yake yalikuwa bado yako imara na hakuna hata jino moja lililong'olewa wala kulegea. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Januari 17, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Misri, mkaa pweke. Mtakatifu Antoni wa Misri mkaa pweke, utuombee.